Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, ni kualike kutazama kipindi cha madrasa zetu, kipindi ambacho kinakupa fursa ewe mtazamaji kufahamu namna ambavyo watoto wa Kiislamu wanajifunza dini yao kwa ujumla. Leo tupo katika madrasa Swahibu Zaman ambapo tumekutana na Ostadhi Idi Dunia. Tutapata kufahamu mengi kuhusu madrasa hii ya Swahibu Zamani na namna ambavyo anavyofundisha katika madrasa hii na nini kifanyike kuhusiana na watoto wetu katika kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Vipi hali yako habibi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi.
Naam, naona unanawiri shekhe wangu.
Dua zenu, dua zenu wallah, dua zenu.
Mashaallah. Pale awali tuliweza kupata fursa ya kuja katika madrasa hii na tuliweza kuona mna changamoto kubwa sana ya madrasa, na hapa mlipofikia walillahi alhamdu. Je, unaweza kutueleza ni nani ambaye ameweza kujitolea katika hili jambo la ujenzi wa madrasa? Ni wazazi wenyewe ama kuna mtu ambaye amekuja kuwafadhili katika hili?
Kusema kweli, kwanza tunashukuru sana Sambawi TV, mko pamoja na sisi toka tulipokuwa chini mpaka tupafika hivi sasa. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe. Madrasa hii imejengwa na wazazi, sio mtu ambaye alifanya au labda ni taasisi fulani, sio taasisi, isipokuwa ni wazazi wenyewe ndio wameamua kujenga madrasa hii. Naam.
Wazazi ndio wameamua kujenga hii madrasa Swahibu Zamani. Kwa haraka haraka, madrasa hii Swahibu Zamani ina miaka mingapi?
Alhamdulillah. Tuna miaka takriban miaka sita. Miaka sita, na katika miaka mitano hatukuweza kujengewa madrasa, ila tumejengewa mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka tulipofika mpaka leo hii, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mlianza na watoto wangapi na mpaka sasa hivi mna watoto wangapi?
Tulianza na watoto wachache sana, takriban walikuwa 11 hivi au 12, lakini alhamdulillah mpaka leo hii tuna wanafunzi takriban 63. Katika mahudhurio wanaingia sana, wamezidi 40 kama ilivyokuwa ada, kama maji ya bahari vile, wanaingia na kutoka. Kwa hiyo wakati mwingine wanaingia 35, ila wanaingia 40, mwisho 35, ila wanafunzi kwa wote ujumla wanafunzi wako 63.
Mashaallah. Na je, mafanikio gani ambayo tangu miaka hiyo yote imepita imefanya madrasa Swahibu Zamani?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada ndogo ambazo maustadhi wameonyesha. Wanafunzi toka tulipoanza nao, tuseme kwa haraka, miaka ambayo imekaa kwa kuanza kufundisha ni miaka mitatu minne ambayo tumeanza kufundisha, hasa wanafunzi kuanza kuwapika. Mpaka leo hii wanafunzi wapo ambao wanakaribia kumaliza msahafu, na wapo takriban wengi tayari wameshamaliza juzuu ama na wako msahafu, ila tuna wanafunzi takriban wawili wao muda si mrefu wamebaki na juzuu tatu ili waweze kufunika Qur'ani, na wengi tumewatoa, wengi wametoka. Ndio ilivyo mkoa wetu wa Dar es Salaam, unafundisha kijana ushampika, lakini baada ya siku nasikia mwanafunzi kahama au amehama nyumba. Kwa hiyo ni changamoto hiyo, ila wanafunzi takriban wengi alhamdulillah Qur'ani wanajua kusoma kwa kutadisha, Qur'ani humdanganyi na anafahamu sheria zote za Uislamu, maadili. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Je, ushirikiano baina ya wazazi na wewe ustadhi upo vipi?
Ushirikiano ni mkubwa tena mzuri sana, ndio mmenifanya mpaka leo hii wazazi wamejenga madrasa. Ni baada ya kuona kwamba kweli ustadhi yuko serious katika jambo la kufundisha vijana wao. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa, kusema kweli siwezi kuwa muongo kwa hilo, alhamdulillah.
Kuna yule ambaye sasa hivi anatazama klipu hii, anatamani mtoto wake aweze kuja katika hii madrasa Swahibu Zamani. Je, anafikaje?
Kwa haraka yeye aulizie Mburahati. Atapofika Mburahati, sisi tupo Mburahati Barafu. Atapofika Barafu kuna uwanja wa Barafu. Atapofika maeneo haya aulize kwa Mama Tausi. Kwa Mama Tausi au aulize jirani na diwani wa Mburahati. Basi akioneshwa, kifika kwa diwani moja kwa moja umefika madrasa. Ima akiulizia madrasa Swahibu Zaman kwa Ustadhi Dunia, vile vile ataletwa na anafikishwa hapa na tutampokea inshallah.
Ni masomo mangapi ambayo mnajifunza hapa Madrasatu Sahibu Zaman?
Kwanza ni Qur'ani ndio kipaumbele. Pili ni hadithi za Mtume wetu Muhammad. Tatu ni sira, historia, au kwa bara nyingine tunaweza kusema diniyati, tumeita jina la diniyati. Lingine ni kuhusiana na lugha ya Kiarabu. Ili aweze kufahamu Qur'ani basi lazima atambue walau hata kwa uchache lugha ya Kiarabu kwa kuzungumza na kwa kuandika. Kwa hiyo hiyo ni katika miongoni mwa masomo. Pili ni risalatul huquq, ni baadhi ya maneno au baadhi ya mafundisho ya watu waliotangulia huwa wanaelimisha kuhusiana na akhlaki, akhlaki mwili, akhlaki kuishi na jamii. Kwa hiyo somo lingine ni hilo ambalo ni akhlaki. Mengine ni kama hivyo kutoa waidh, kuwahusia watoto mara kwa mara kuhusiana na vishawishi vya nje, mazingira imekuwa ni mtihani vijana kuharibika. Kwa hiyo tunakuwa tuna hali ya kuwapa nasaha ili waweze kurudi kwa Mola wao na wamfahamu Mwenyezi Mungu, ni lipi anaamrisha, ni lipi anakataza.
Unatoa wito gani kwa wale ambao wamekaa na watoto wao majumbani wanacheza mpira, hawafahamu umuhimu wa kusoma madrasa? Unatoa wito gani kwao?
Wito wangu kwa wazazi au walezi ambao wana vijana, vijana hao wako majumbani, natoa ushauri wapelekwe shuleni, wapeleke madrasa, wapelekwe kwenye madrasa, si madrasa hii, hata madrasa zingine. Lengo mtoto asikae bila kumtambua Mola wake, mtoto asikae bila kujua hili ni haram, hili sio haram. Ni wajibu mzazi, kwa sababu kwa haraka haraka mzazi ana mambo yake ya lazima katika kumfanyia mtoto. Mtoto anapokuwa amezaliwa atampa jina nzuri. Jambo la pili ni kumpa malezi. Jambo la tatu ahakikishe mzazi anampeleka mwanae chuo, anampeleka mwanae shuleni. Jambo la nne ni ahakikishe mzazi anamwozesha kijana wake. Kwa mambo haya ni lazima kwa mzazi, si jambo la khiari. Ana kijana, basi kijana huyu ni wajibu ampeleke chuo, kwa hiyo amlete ili aweze kutambua Uislamu wake. Na tunaahidi kwamba mimi nina imani kwamba mwanafunzi akianza kusoma madrasa hii, na imani najua namna ya kumpeleka njia, najua namna kwenda naye, walau awe na ile hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, awe na ile chembe ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na imani. Na nikisema na imani kwamba wapo mabinti ambao takriban nao hapa na bado niko nao kwa akhlaki, hatujapata mitaani kwamba wana akhlaki mbaya. Tuna vijana wanasoma hapa, sijawahi kupata au kuletewa mashtaka kwamba vijana wana akhlaki mbaya, na miaka yetu mitano yote tunaelekea 6 na 7. Kwa hiyo natoa ushauri, kwa hiyo walete vijana, wao wenyewe watashuhudia. Sio anamleta kijana alafu hawataki kumfuatilia, la, mpeleke kijana madrasa, alafu ndani ya kumpeleka madrasa kuwa na ukaribu na ustadhi yule. Usikubali mwanao hajajua somo, hajajua Qur'ani na umeridhia. Kwa hiyo ni jambo la ajabu. Anapomleta kijana basi mzazi naye kuwa nyuma ya yule kijana, mfuatilie anasoma nini, amehifadhi nini, maona mwenendo wake ukoje. Kwa hiyo kwa uhalisia ndi hivyo kiongozi.
Kuanzia umri gani watoto wanataka
Umri tunaanza kupokea waliokuwa na miaka 3. Sababu tuna madrasa ni moja, lakini tuna swafu, tuna madarasa humo. Tuna darasa la kwanza, la pili na la tatu. Kwa la tatu ni wale ambao washafika Qur'ani, washafika mashafu. La kwanza ni wale ambao ndo kwanza wanajifunza. Kwa kuanzia miaka 3 kuelekea ndo tunapokea. Kwa sababu mimi mahesabu yangu nataka mwanafunzi akianza la tatu, kama ameanza mdogo hapa mpaka anakuja kumaliza form 4, mimi na yeye mkataba huu umeshaisha kumaliza Qur'an. Ndio lengo langu mimi. Yaani mpaka namaliza form 4, mimi na yeye mkataba ushamaliza, nafanya juu chini mpaka anafika form 4 Qur'an kashamaliza. Ndio ahadi yangu mimi juu ya mzazi.
Mashallah. Anahitaji kukutana na wewe ustadhi, mzazi, ama anataka kufika, mawasiliano yako kwa ujumla unapatikana vipi?
Kwa mawasiliano, mzazi au mlezi au mtu yoyote anataka kuja kuiona madrasa yetu, anaweza kutupigia kwenye namba zetu ambazo ni 0787 60 9461, 0787 60 9461. Akitupigia hiyo namba, ustadhi na imani mara kwa mara anakuwa ni mwepesi sana kupokea namba, kupokea mtandao wake. Mtandao wa kijamii anaweza akatutafuta kwa jina la Facebook Idi Dunia, Vile vile anaweza akatafuta Madrasa Swahibu Zamani, na imani ipo. Akitafuta Madrasa Swahibu Zamani ataiona kwenye mtandao wa Facebook. Kwa hiyo kwa haraka kutupata ni hivyo. Ima mitandao mingine bado hatujakuwa na nguvu kubwa katika kulisambaza jambo letu, ila madrasa ndo tunaanza. Kwa hiyo lengo tunataka kufanya, yani hatufanyi kwa ajili ya sifa, tunafanya kwa ajili ya ikhlasi na nia iliyopo katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu atutangulie wallah.
Mashaallah, tunafanya kwa nia na ikhlasi. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Ustadhi Idi Dunia. Nikushukuru wewe ambaye umepata fursa ya kutazama klipu hii ama video hii nzima ya Madrasa Swahibu Zamani na namna ambavyo watoto wanasoma na namna ambavyo ustadhi amewaalika kujiunga na madrasa hii. Shukrani, usisahau kubonyeza batani nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo ndio itakuwa umepata fursa ya wewe kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa Sambawi TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.